Assalamu alaikum. Leo ninapika tambi za rubian ambazo nitachanganya na mboga mboga. Waweza kutumia tambi hizi au waweza kutumia spaghetti au waweza kutumia tambi zozote ambazo uko nazo. Kwa kuanza nina rubian, na vitunguu na nina carrot na nina hoho. Alafu nina thum, nina vitunguu vya kijani na hapa tambi zangu hizi. Waweza kutumia tambi zozote ninasema, ukiwa na spaghetti, ukiwa na indomie, ukiwa na tambi za kawaida hivyo. Naona kisha nitazichemsha. Nitaweka jikoni kama hivi kwenye maji ya moto yaliyochemka. Na kwenye sufuria langu nitaweka mafuta ya simsim, simsim oil au zete simsim. Nitaweka tu ya kutosha kama hivyo. Usipokuwa na mafuta haya waweza kutumia mafuta ya kawaida, lakini ukitumia mafuta haya katika tambi hizi inakuwa ni nzuri katika recipe hii, yani inakuwa ni nzuri zaidi. Nitaweka rubiani kwanza au kamba. Nitazikaanga kidogo alafu kisha nitaweka kitunguu. Na nikirudi kwenye tambi zangu mpaka hapa nitazichuja. Kirudi huku nitakoroga, kisha nitaweka thum, nitaendelea kukoroga. Nitaweka pilipili nyeusi au pilipili manga, kisha nitaweka hizi sosi yangu ya Mama Sita's. Hii sosi ni nzuri katika chakula, yani hasa kwenye tambi pia inakuwa ni nzuri sana. Na kuna soya sauce, ziko za aina nyingi, wewe utaangalia ni ipi ambayo unayo katika kupikia pishi hili. Ipo Mama Sita nyingine ya aina hii pia. Hii ni nzuri nayo. Unaweka ketchup, tomato ketchup, kisha ninakoroga. Kisha nitaweka chumvi kiasi, lakini ukiweka chumvi uangalie kwa sababu soya sauce huwa ina chumvi. Kwa hiyo usipoangalia ina maana ni lazima utazidisha chumvi. Kisha nitaweka mboga mboga zangu. Na katika mboga mboga unaweza ukaweka hata cabbage, hivyo mboga mboga zozote zile ambazo utakuwa unazo basi utaweka. Napendeza zaidi. Nitaendelea kukoroga, kisha nitaweka tambi. Nitazichanganya vizuri kama hivyo. Na pia wapendwa, msisahau kusubscribe channel yangu wapendwa ya Suna's Kitchen, kushare, kucomment, kulike. Haya, mpaka hapo inakuwa tayari, nitapakua. Ni tambi nzuri sana, mweza kujaribu kutengenezea familia zenu hivyo yani. Kisha nitawekea juu vitunguu, vile vitunguu vya kijani ndio vikatakata, nitaviwekea juu. Kwa mpaka hapo ninakuwa nimemaliza. Karibuni.